Kifo hakina huruma. Tupendane tukiwa duniani, tusigombane njiani. Baada ya kufika hapo, niende sasa kuwatambua viongozi mbalimbali waliofika katika msiba huu, kwani Eliza Lemaire kwanza ni mwenyekiti wa UWT kata ya Lemanyata, na hapa kuna viongozi wengi wamefika kwa ajili ya kuja kumpa pole pamoja na familia kwa ujumla. Kwa hiyo kwa ujumla hapa tulipo kuna katibu wetu wa UWT, naomba nitambue uwepo wako.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni sana.
Kuna wengine labda sitakuwa sijawaona, maana tulipokwenda makaburini leo ni historia katika msiba huu. Watumishi wa Mungu wamefanya vizuri haraka sana. Kwa hiyo kama kuna kiongozi sijamuona atanisamehe. Kuna mwenyekiti wa wakina mama wilaya yetu,
Tumsifu Yesu Kristo. Poleni sana.
asante sana. Baada ya hapo, naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu wa kata hapa Lemanyata na katibu au kamati ya siasa kwa ujumla, tambue uwepo wenu.
Jamani, poleni wote.
Asante. Nikifikia hapo, naomba niwatambue wakina mama kutoka kata zote 27 au zaidi kama wapo kutoka mikoa au wilaya nyingine. Mwenyekiti wa UWT kwa kila kata na katibu, naomba msimame kwa umoja wenu.
Poleni.
Hawa ni makatibu wenye viti wa kata 27 waliokuja kwa ajili ya Eliza. Naomba niwatambue wa kutoka matawi, katibu na mwenyekiti wote wa matawi wasimame. Asante, mmeenda tofauti maana niliwataka wakina mama kwanza. Leo sijawapa nafasi, nimewapa kipaumbele wakina mama. Wakina mama kutoka matawi wasimame, katibu na mwenyekiti. Asante. Basi niende kamati ya siasa ya matawi wote kwa ujumla, naomba msimame wote. Katibu Lenjani, Mwenezi Lenjani, asante. Naomba niende kuwatambua viongozi wetu wa mila, Malaigwana ni wote, mahali popote mlipo msimame. Asanteni. Baada ya hapo, kuna wateule wetu, ukiwa mwenyekiti wa kijiji mteule, mwenyekiti wa kitongoji mteule, msimame popote mlipo, simameni na msikae, simameni tu hivyo hivyo, simameni hivyo hivyo. Naunganisha waliposimama. Tarehe 27 tuna jambo letu, tuna jambo letu tarehe 27, mkaifanye kazi vizuri. Kaeni. Asanteni. Kuna watu ambao nimewaacha hususan kabisa na wafahamu kwamba wapo, lakini naomba niwasimamishe waheshimiwa madiwani wenzangu wa viti maalum, popote mlipo msimame wote kwa ujumla wenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Asanteni kwa kuwaona kwamba mpo, lakini kuna mwakilishi wa mbunge najua yuko hapa, nimemwona ChazBeda, nitambue uwepo wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante. Lakini pia alikuwepo mtiania ndugu yetu, rafiki yetu, jirani yetu Lekoko Lebilal, 2020 alikuwa mtiania maalum kwa ajili ya kwenda kupiga kura ya serikali za mitaa. Hiyo siku watumishi wa Mungu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametupendelea vizuri, hakuna kufuruga ibada siku ya Jumapili. Tunafanya uchaguzi siku ya Jumatano. Kwa hiyo kila mtu, hakuna shule wala nini, kazi ni moja tu, tukajitokeze tukafanye mambo mazuri katika taifa letu. Baada ya kufikia hapo, kuna baba yangu mpendwa Joseph Laiza ambaye alikuwa diwani kata yetu. Asante baba kwa kutambua uwepo wako. Baada ya kufikia hapo, naomba nishukuru kwa MC. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kuwakaribisha kama katibu, bado nina mamlaka kuwakaribisha kama mlezi wa UWT, maana mimi ni mjumbe huko. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Eliza.
Mikono, sababu sisi ni timu moja. Kwa hiyo halmashauri pia imenituma kwa kushika mkono. Lakini MC ambaye nimkaribishe pia mwenyekiti wa UWT wilaya pia atoe salamu za wilaya. Karibu mheshimiwa mwenyekiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa viongozi wa chama na serikali mlioko hapa Malaigwanani, viongozi wenzangu wa UWT wa kata, naomba nitambue uwepo wa mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya mkoa, dada yetu Asha, naomba usimame, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Matevesi. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa maisha ya bibi na mama yetu. Tulipokea kwa masikitiko makubwa msiba huu, na sisi kama viongozi wa wilaya tulikuja kwa niaba ya Eliza. Tumemsindikiza Eliza ambaye ni mwenyekiti wa UWT wa kata hii. Tumemsindikiza yeye na tunawapa pole sana. Zaidi ya yote niwaombe tu tuendelee kushirikiana na kushikamana. Tunajua bibi amelala kwa umri alionao, bibi yetu huyu amelala miaka 102. Ni kwamba tunasema shujaa amelala. Amevipiga vita vizuri na mwendo ameumaliza. Basi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi pia nitoe salamu za mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, ndugu Noel Severe, ambaye leo pia alitakiwa awepo hapa, ila kutokana na majukumu mengine ameshindwa kuja na ametutuma salamu zake. Anawapa pole sana. Zaidi ya yote, na mimi niungane na diwani wa kata hii kuwasisitiza ndugu zangu, tarehe 27 tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Tujitokeze wale wote ambao tulijiandikisha, tujitokeze kwenda kuchagua viongozi watakaotufaa. Basi baada ya kusema hayo, niwape pole sana na naomba nimpe mkono wa pole ndugu yetu Eliza, ambapo tumetuma rambirambi zetu sisi kama Umoja wa Wanawake wa Wilaya ya Arumeru. Asanteni.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa sasa naomba nimuite si mwingine ni mwakilishi wa mbunge. Karibu.
Watumishi wa Mungu ambao mmetuongozea ibada hii ya mama yetu mpendwa, Waheshimiwa viongozi wetu wa chama na serikali. Serikali namuona mheshimiwa diwani wetu, lakini chama UWT ikiongozwa na mwenyekiti wake mamangu Mary Lukumai, familia ya marehemu Walaigwanan na waombolezaji wenzangu wote kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama alivyosema ndugu yangu hapa, rafiki yangu, mimi kwa majina naitwa ChazBeda na nimesimama kwa heshima kubwa kumwakilisha mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo hili la Arumeru, Mheshimiwa Noah Lembris Saputu Mollel, ambaye ameshindwa kuwa nasi mahali hapa kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake, lakini ameomba yale ambayo angeyasema basi mimi niyaseme kwa niaba yake. Na kikubwa ambacho mheshimiwa mbunge anakisema Kama kungekuwa kuna neno lingine zuri zaidi la kutamka, angenituma nilitamke hilo, lakini kwa bahati mbaya hakuna neno la zaidi ya pole. Mheshimiwa mbunge amenituma nitoe pole sana kwa familia ya marehemu, watoto, ndugu, jamaa na marafiki wote, poleni sana. Na kipekee kabisa kwa mwenyekiti wetu wa UWT wa kata hii, dadangu Eliza. Mheshimiwa mbunge amenituma salamu maalum kwako, anakupa pole sana na angetamani kuwepo, lakini kama alivyosema sababu ambazo ziko nje ya uwezo ameshindwa, basi itoshe kupokea pole ambayo mheshimiwa mbunge amenituma niwasilishe kwako binafsi na kwa familia kwa ujumla. Watumishi wa Mungu na waombolezaji wenzangu walionitangulia kuongea wameongea vizuri sana, na mimi niongee kidogo, nikianzia pale alipomalizia mwenyekiti wetu wa UWT. Kwa mama yetu ameondoka, ametuachia pengo, lakini tunashukuru Mungu kwa umri ambayo Mungu amemjalia mama yetu. Biblia inatuambia sisi miaka yetu binadamu ni miaka 70, na endapo tutajitahidi zaidi kidogo itakuwa ni miaka, watumishi wa Mungu, itakuwa miaka, lakini mama ameweza kuwa na bonus, ameweza kuwa na zaidi ya hiyo. Sasa sisi tuliopo sijui kama tutafikisha mingapi, lakini kikubwa tujue kwamba binadamu awaye yoyote na kila kiumbe chenye uhai kuna siku itakufa. Ni swala la muda tu, tunabishana muda, siku, lakini kila mmoja wetu kati yetu sisi hapa kuna siku yake tu na wakati wake. Sasa tukishajua hayo, ile amri ambayo pia ya upendo kwa kweli ni ya msingi sana. Tupendane, tupendane bure. Mwenyekiti wangu wa wilaya huwa anatumiaga msemo bure, Severe, naomba na mimi nimnukuu, tupendane bure, kwa sababu maisha yetu duniani hapa tunapita tu, na thamani yetu iko tunapokuwa na hii pumzi, lakini mwisho wa hii pumzi wote tunaishia udongoni, ardhini hapa, mavumbi. Kwa hiyo tupendane, tusichukiane, tusitakiane mabaya, na kama kuna sababu yoyote ya mtu kumtendea ovu au amekutendea ovu, basi ndiko linasema isifike jioni kabla ya kusuluhisha pamoja na yule ambaye mmekosana naye. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana na naomba sasa niwasilishe salamu hizi za Mheshimiwa mbunge kwa maana ya bahasha kwa mwenyekiti wetu wa UWT dadangu Eliza, pole sana, poleni sana, asante sana.
Asante sana mwakilishi wa mbunge Naibosho, ndugu yangu Lekoko, karibu. Kikundi cha Faraja mjiandae.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, kwa kijana mmoja mdogo kabisa ambaye amefanya mambo makubwa akiwa na umri mdogo, lakini alifariki, ila mambo yake yalisimuliwa yakawa kama ya mtu ambaye ana miaka 80. Sasa hapa bibi yetu, mama yetu ni zaidi ya miaka 90. Kuna kitu kimoja ambacho mimi binafsi amenifanyia au ametufanyia sisi vijana. Naomba niseme leo wazi, na pengine hata Eliza akumbuke, ili wakina mama wengine mfanye kwenu mkiwa hai. Mimi nimegombea ubunge 2015. Nilikuwa kwenye harakati za kugombea ubunge, tulianzisha, nilitangaza nia hapa. Tukaja hapa kwa sababu mwenyekiti wa vijana alikuwa Eliza. Bibi akatuita hapa, tukapikiwa ugali, ugali wa cabbage. Na joki, naomba niseme kwa Kimasai, na joki babalai tama tama pindi mahoma iroro tebo. Nilikuwa mdogo mdogo, tama pindi maihoma iroro tebo ama yelo laraba liloito. Eliza, huyo hakuwa mama yako peke yako mama. Kakaangu, hakuwa mama yako peke yako.
Huyu ni bibi yangu, kwa sababu mamangu mdogo huyu ni mama yake. Sijafika hata nyumbani, nimetoka Dar es Salaam kwa sababu yake. Nakumbuka tu ugali wa cabbage na maziwa. Najo kitara posho ya mola rabaliloitu. Meyeyo hajanizaa, lakini amenizaa. Najo kishomo la rabal miure. Amore ndito tenebulu nadol irmoran kumok. Kake miure shomo siye. Tara lolo moran. Pili kwenditang. Sijui kama mnanielewa. Nashindwa kusema kwa Kiswahili, lakini alimaanisha kwamba anataka nipate nguvu. Nilikuwa mdogo mwembamba kabisa. Mdogo mdogo. Nenda upate nguvu, kwa sababu mwanamke au msichana mnaitaka kumchumbia ni mzuri na wengi wanamtaka. Sasa kula mwanangu uondoke. Akaacha neno moja, mtoto wa maskini na yeye anaoa. Mtoto wa maskini na yeye anaoa. Yaani nafasi hiyo sio matajiri tu. Kwa hiyo tudu mwenye shomo, shomo tori kwendito. Tumeumia wengine, tumepata pengo. Tunamkumbuka bibi sana. Tutamuombea. Tupo na wewe. Tupo kama familia. Maneno yake yataamsha hasira yangu. Alakai ng'oru naito. Alaki baikia nasha. Naburu. Aburu. Ena. Ameti muralo atando nkishu nyo kake eyakola yoni na lenka shala nizinye ndito. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba niseme kwamba umoja wetu wa Enaboishu Coalition bado tunaendelea na mchango. Tukikamilisha tutawasilisha kwa kiongozi wetu dada yetu Eliza. Tunakupa pole, nampa mama yangu pole, yuko hapa na ndugu zangu wako hapa. Mwenyezi Mungu awape nguvu na afya njema, tusaidiane kufanya yale ambayo macho ya kibinadamu hayawezi. Bwana apewe sifa.
Asante kikundi cha Faraja. Mwakilishi.